Fullshangwe TV, habari zaidi.
Lakini naomba mimi binafsi kudeclare interest kwa siku hii pia ni muhimu sana kwangu binafsi, kwani ni siku ambayo inanikutanisha na ndugu zangu ambao kwa zaidi ya miaka 20 mmeniweka mjini. Naomba mjipigie makofi. Haya makofi hayatoshi, nitawaambia kidogo. Mimi ni Mnyakyusa na Wanyakyusa weupe kama mimi ni wachache sana, na hii ni kwa sababu tasnia hii ndio imeniweka mjini. Naomba mpige makofi ya kutosha. Niendelee kuwashukuru kwa kunipa ushirikiano na kuifanya kazi yangu iwe rahisi. Lakini pamoja na shukrani za kuwa wadau muhimu kwangu binafsi na kwa benki ya CRDB kama taasisi, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru nyote kwa kuja na kushiriki nasi katika CRDB Bank Media Day. Kama mdau wa habari, natambua wingi wa majukumu mlionayo katika kuihabarisha taifa letu, hivyo kupata muda wenu adhimu ni heshima kubwa kwa benki yetu ya CRDB. Naendelea kuwashukuru. Ndugu zangu wanahabari, kama ilivyo kwa serikali na taasisi nyingine mbalimbali ndani na nje ya nchi, benki yetu inatambua mchango na kazi kubwa inayofanywa na sekta ya habari katika uchumi na maendeleo ya taifa letu. Kwa kutambua mchango huu, benki ya CRDB ilianzisha kitengo maalum kilichokuwa kinahusika na mawasiliano na uhusiano na vyombo vya habari pamoja na wadau wengine. Hata hivyo, kutokana na ukuaji wa benki na mahitaji ya soko, miaka michache iliyopita benki iliweza kuanzisha idara kamili inayoshughulikia mawasiliano na uhusiano wa vyombo vya habari. Niendelee tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa bahati ya kuanzisha kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa vyombo vya habari wakati huo, na baadaye nikapata pia bahati ya kuanzisha idara ambayo inahusika na kazi hiyo hiyo ambayo naisimamia hadi sasa. Pamoja na jitihada zangu pamoja na wenzangu, mafanikio ambayo idara hii inayapata yasingeweza kupatikana kama si ushirikiano ambao mmekuwa mkinipa na hivyo kuendelea kuaminika katika
Na yule anayewasilisha. Kwa hiyo nimeweka vitu viwili vitatu hapo kwamba nitaelewa vipi taarifa ya hesabu za fedha na wakati mimi sio mhasibu. Ukitaka kujua utaelewa vipi, majibu ni machache na ni marahisi tu, kwamba wewe soma hiyo taarifa, jaribu kuisoma tena, itafakari, ukiona uelewi soma zaidi, ukiona imeshindikana mpaka hapo uliza. Wanasema hamna mwisho wa knowledge. Inaruhusiwa kuuliza kama kitu hujakielewa vizuri, ili uweze kupata ule uelewa unaohitajika, na ukikifikisha kwa mtu mwingine kifike kwa mantiki ambayo inakusudiwa na kwa mantiki halisia. Kwa hiyo hapo hapo, kwa hiyo kwa wengine kunakuwa kuna mchanganyo kidogo, kwa sababu unakuta labda ripoti inatoka ni kubwa. Umeenda kwenye website ya CRDB, unataka kujua CRDB imefanya vipi kwa mwaka huu wa fedha. Unakuta pale ripoti ya mwaka iko pale, ni ripoti kubwa kweli kweli. Kwa hiyo unashindwa kujua uanze vipi ili uweze kupata taarifa ambayo utaifikisha kwa jamii. Ile ripoti ni kubwa, pengine unaangalia, unachanganyikiwa, unaishia katikati. Unakuta wakati mwingine unasoma bila kuelewa, kwa sababu labda zile taarifa zimekaa kisekta zaidi. Sasa unajiuliza nisome ripoti ipi? Hiyo ni mambo ambayo tunaangalia pia. Lingine, unasoma unaelewa, lakini unashindwa kuchanganua, unashindwa kulink kwa sababu unakuwa kidogo taarifa zile zinahuiana. Wengine tunasoma nusu nusu, unaiangalia kwa juu kwa juu, unakuja na mawazo yako. Samani kidogo nachanganya kidogo kwenye Kiswahili kwa sababu kwenye hesabu za fedha zinakuwa zinawasilishwa kwa Kiingereza, lakini unaisoma kwa juu kwa juu, alafu unapeleka taarifa pengine ambayo sio taarifa ambayo ni halisia.
Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunajaribu kuangalia sasa kama wanahabari tunapambana nayo vipi. Lakini kikubwa kabisa jibu lake liko pale juu. Ukiangalia nimesema ielewe kampuni husika. Unataka kuwasilisha taarifa kuhusu CRDB, inabidi kwanza uijue CRDB. Unataka kuwasilisha taarifa kuhusu sekta ya fedha, inabidi kwanza wewe uinvest time, uwekeze muda kwenye kuresearch, kutafuta taarifa kuhusu ile sekta ambayo unaiangalia kabla hujaingia mwishoni kwenye kutoa taarifa na kuform views. Kwa hiyo tunasema uielewe kwanza kampuni husika. Kwa mfano CRDB ni benki. Lazima ujue taarifa za benki zinakuja ni taarifa za CRDB. CRDB inafanya biashara gani? Utasema CRDB ni benki, inatoa mikopo kwa mfano, kama moja ya vitu ambavyo benki inaifanya. Ikitoa mikopo, inafanikiwa vipi kutoa mikopo? Utasema okay, inabidi ikusanye kwanza fedha ili iweze kupata fedha za kutoa mkopo, lazima ipate mtaji, si ndio? Utasema okay, itapata deposits, itapata amana kutoka kwa watu tofauti tofauti, kutoka kwa makampuni ambao wataweka pale CRDB. Wakiweka ile amana, CRDB itachukua ile amana, itaangalia sasa ikopeshe vipi, lakini kwa namna ambayo itaendelea kujaribu kucontrol, kuhakikisha kwamba kile inachopeleka nje kinarudi na riba, lakini vile vile hakitapotea. Na je, kama kikipotea itakuwaje? Na haya mambo yote haya yanaenda vipi kwenye vitabu? Hiyo ndio maana ya kuielewa kampuni. Unaelewa kwanza ile biashara inayoifanya, alafu unaangalia sasa baada ya kwenye ile biashara inakuja vipi sasa kwenye vitabu. Ndio mambo ya mambo ya hesabu yanapoingilia hapo. Kwa hiyo tukienda mbele zaidi, tukisema taarifa za fedha tunamaanisha nini? Taarifa za fedha kwa kipindi fulani, kwa sababu zinatolewa kwa kipindi husika. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda tuseme kwa mwezi, mwisho wa siku unataka kuangalia benki imefanya vipi mwezi huu, imepata riba kiasi gani kutoka kwenye mikopo ambayo imetolewa. Je, benki imelipa kiasi gani kwa wale ambao waliweka amana zao kwenye ile benki? Je, benki imepata hasara gani kutokana na mikopo chechefu kwa mwezi, kwa mwaka, kwa miezi minne mitatu, inategemea. Kwa hiyo kwa kila mwaka benki huwa zinatoa ripoti ambayo ni comprehensive, ina kila kitu. Lakini kwa kila baada ya kipindi fulani, mwezi, utakuta miezi mitatu inatoa taarifa kulingana na BOT inavyotaka kwamba benki imefanya vipi kwa kile kipindi. Hizo taarifa zinakuja ni taarifa za fedha. Kwa hiyo tunasema ripoti ambayo inaonyesha ile biashara imeendelea vipi kwa kile kipindi ndio taarifa ya fedha. Sasa taarifa mara nyingi kwa Tanzania kuna matakwa kwamba ile taarifa inatakiwa ikaguliwe, sana sana taarifa ya mwaka. Hizi taarifa nyingine za mwezi, za miezi mitatu mitatu zinakaguliwa ndani na benki, kwa maana ya ndani ya benki kuna kitengo kinahusika kuangalia zile taarifa zake zinazotoka kama ziko sawa au vipi. Lakini hizi za mwaka zinaangaliwa pia na wakaguzi wa nje, na wakiangalia hizo hesabu wanatoa ripoti. Ile ripoti waliotoa lazima mtu uweze kujua wametoa ripoti ni hati safi, ni hati yenye mashaka au ni hati chafu, imekuwaje? Tunaelewana eh?
Na idea kwamba kwa nini tusiwe na kipindi cha teknolojia ambao tutaangalia kuinua viwango vya sayansi na teknolojia. Kipindi kikaja na kilipiki vizuri. Sasa kwenye upande wa habari unaangalia pia presentation yako unafanyaje. Awamu ya pili. Kwa mimi huwa naamini maandalizi yanachukua 70% ya kitu chochote ambacho nataka kukifanya. Yaani kama nilikuwa najua leo nakuja kufanya program hapa ya CRDB Media Day, ni lazima nilishakaa nimejiuliza maswali. Ninahitaji nini? Nitakifanyaje? Nimeshaijua CRDB ina nini? Nimeshafahamu hata ni vipi nitafanya bulletin yangu, kwamba kama ni story hapa najua labda naweza nikapiga Nikapiga nini? Nika mix piece tofauti tofauti. Lazima labda nikija hapa najua nitafanya piece to camera, nitawahoji watu, nitachukua nenda nitafanya narration. Yaani nifanye kitu ambacho kama ni story ninakuwa nimeshai plan before kuja hapa. Hapa nikija ni utekelezaji. Sasa watu wengi, na mimi nimeshazunguka kwenye vituo vingi vya utangazaji, jaribu kuwahoji waandaaji wa maudhui. Mtu anakuambia, mtu anajua production 90% wengi wanaipa wakati wa kuja kufanya production. Yaani mtu anaweza akatoka nyumbani anakuja anasema mimi naenda pale kwenye media day, vitajipa hapo hapo. Nitamhoji nini, nitahoji nini, nitakayemkuta huyo huyo mimi nitafanya nini? Nitahoji. Huwezi ukaja na kitu ambacho ni cha tofauti kwenye soko kama hauna maandalizi. Kwa hiyo sehemu ya production ni sehemu ndogo. Na kama umefanya maandalizi yako vizuri, ukija kufanya production inakuwa haikusumbui. Umeandika script yako vizuri, inakuwa haikusumbui. Nakumbuka wakati nipo TBC, unaandika script ya mwezi mzima. Unajua mwezi huu, unajua hata ukija mjini ukiwa na script ya mwezi mzima, nazungumzia kwa upande wa production, unaweza ukaja hapa, ukaja mjini, unajua unafanya vipindi, unajua unafanya vipindi, unaweza ukaja ukafanya hata vipindi vitatu, kwa sababu unajua unakuja kufanya nini. Twende kwenye kanuni za maudhui. Kanuni za maudhui zinasemaje katika utengenezaji wa vipindi, hususan kuna vipindi vya biashara, uchumi? Kanuni ya 15 inazungumzia kuhusiana na usahihi wa kile ambacho tunakiandaa. Watu wengi wanasema bana, sasa hivi ukishakuwa na simu yako wewe piga tu simu ni sawa, lakini make sure unachokitoa ni sahihi, taarifa unazozitoa ni sahihi, taarifa unazozitoa sio taarifa za uongo. Pamoja na kwamba tuna promote citizen journalism, lazima pia tuangalie pia na responsibility, kwamba unachokitoa kisiwe ni kitu ambacho mwisho wa siku kitaleta taharuki. Tunazungumzia unaandaa vipindi, unaandaa taarifa. Taarifa zina mizania au ni taarifa ambazo zimejaa tuhuma, shutuma, taarifa za kusadikika? Na ndio changamoto ambayo ipo kwenye mitandao saizi. Na nashukuru Mokiwa alisema hapa kwamba kuna utafiti ambao unaonyesha kwamba watu wengi wakiangalia TV yuko na simu yake. Unajua ni kwa sababu gani? Verification. Kwamba mtu sio social media, kuna watu hawaamini. Kuna taarifa nyingine mtu anazipata, sasa mtandao fulani umebreak. Kuna breaking news. Lakini anataka angalau aje a verify, anakaa, ndio maana anakaa kwenye TV yake. Nimependa sana zile data. Anakaa kwenye TV yake afanye nini? Afanye verification. Kwa hiyo anaangalia taarifa pale, afu anaangalia huyu vipi? Ni sawa? Anasema sawa. Taarifa ya pili ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuangalia kutaka taarifa ambazo ni sahihi.
Hii ni Fullshangwe TV.
Habari zaidi.